Leo nimekuja tuongee stories za talent. By that I mean, last week niliona CS wa Sports and Arts anayeitwa Ababu Namwamba alicome up na kitu inaitwa Talanta Hela. Now, hii initiative ni ya nguvu sana. I think it's time to, at least wamejaribu kitu, but niliona whatever they are concentrating on ni Olympics ya 2024 itakuwa France, a specific Paris, na World Cup ya 2030. Now for both, yani for both the women and the men. Na yenye story ni hivi, na ni vizuri sana at least wanafikiria mambo ya Harambee Stars na Harambee Starlets, but kulingana na ile board ilichaguliwa, mi ningeweza waambia, but hiyo board sina shida nayo. Hiyo board mi kwangu inaona kama inaweza, but it's time tuweze kufikiria makubwa, eh? Vijana wana talent, venye tu inaitwa Talanta Hela inastahili igrow, ikuwe kitu kubwa, eh? Yani kwa kila talent yenye a youth ama mtu yote ako nayo hii Kenya imletee pesa, eh? Yenye tumekosa Kenya, kwa sababu for example tuangalie a country like US, showbiz huwa ina play part kubwa sana kwa economy ya US. Ukiangalia, tuangalie tu hata kama ni movies peke yake, eh? Mtu wangu, movie Kenya tunalia kuna majob, lakini tukiweza amua tu concentrate hata na movies peke yake, movie moja inaweza ajiri watu wengi sana. Kuna watu wa makeup, kuna script writers, Kuna ma stunt people, stuntmen ama stunt women wenye wanafanya hizo ma stunts, Kuna hasa wale the main actresses, yani kuna wenye wanaleta food kwa wakati wana shoot, yani inafunguaga milango mob sana. It's time by the way tuanze kuona showbiz kama pesa, kwa sababu ukweli wa mambo ni ati hii economy the only way, kwa sababu majob haziko, lazima tufikirie venye showbiz inaweza fanya igrow, yani mayouth wapate job, na iko na opportunities mingi sana, mingi mingi sana. Ukiangalia place ka US, ushajiuliza kitu kama wrestle, tunajua tu wrestling, eh? Lakini hawa si tunajua tu ni uongo, lakini hata ukiangalia saizi the top highest paid companies on social media, ukiangalia hata Facebook, uangalie YouTube, video zao tu ndio zinakuwa watched sana, na tunajua ni uongo, lakini una watch tu. Ni nini hiyo wanajua, eh? Ni poa tuangalie, kwa sababu ukiangalia Kenya tuko na animators wazuri sana kama huyu jamaa wa Fiber. Imagine atengeneze, kwa sababu ukiangalia Stato animations, Disney hawa si wametengeneza, yani from back in the days, na mpaka wale wanazikulia tu. Yani tufikirie makubwa, hata dance yenyewe, dance inaweza, kama wewe ni dancer mzuri you can make money. Si moya atengeneza do nayo. Ni poa baadaye tuweze kufikiria mambo ya talents, kwa sababu talents by the way ndio zitatupeleka far. Usidanganywe tena story nyingine. Sasa yenye sasa na Ababu anastahili kuangalia ni afikirie venye tunaweza patent aje ideas za wasee, kwa sababu I can assure you Kenyans iko na talent. Kasi hivyo tuamue tu tustick na kitu moja. Ukiangalia place kama Mexico, hatuwajui sana juu ya ati juu ya movies, but tunawajua juu ya soaps, eh? Hizi masoap opera, eh? Na Philippines watu wanajulikana juu ya soaps, Colombia wanajulikana juu ya soaps, Brazil wanajulikana juu ya soaps. Kuna country imekuja kwa TV series, kwenye huwa wana watch TV series, eh? Inaitwa South Korea. South Korea inakuja hard, eh? Hao walikam wakaona opportunity kubwa sana kwa TV series, kwa sababu mtu wangu kwa movies, hey, Hollywood wamedominate vibaya sana hata kwa ma TV series, lakini ukiangalia South Korea they are coming up. It's time by the way tuanze kuangalia hata hii country aje tunaweza jigroisha aje to develop local talents, eh? Ati mpaka tuseme TV zianze kuembrace our own, eh?
Yeah, wakuwe tu ready kutoa do to develop talent za Kenya. The moment tuta concentrate na Kenya, that is how Nigeria na South Africa wameweza kudominate Africa kwa sababu wako kila pahali. Hizo movie zao, hizo ngoma zao zimedevelop, zimekuja kila pahali. But they give it up to hata kama simpendi kwa sababu manze ni wa TZ, Diamond anang'ang'ana. Eh? Ukiangalia the guy ndio the most streamed artist in Africa. Ukumbuke Nigerians wenye wako wengi, but ametoboa kukua pale juu. Si kawaida, ni kwa sababu manzi ni bidii, eh? It's time by the gava ifikirie hiyo line, lakini wacha kuangalia tu mambo ya sports peke yake. Pia sports by the inalipa ikuwe yani sport, lakini sasa showbiz nitaajiri watu wengi sana, eh? Kuna njia mingi sana za kutengeneza do. Na by the way, msisahau ku like our page and subscribe to our YouTube channel. Thank you.